Kuna hili swali limekuwa nikiulizwa sana na ninaamini watu wengi pia wanajiuliza mioyoni kwao kwamba wanaweza vipi kutunza moto wao wa maombi au wanaweza vipi kuwa na zile nguvu za rohoni, nguvu za maombi. Kwa sababu nimekuja kugundua watu wanapenda kusali, ila unakuta tu wanajisikia ukavu, wanajisikia ukame. Wakiingia kwenye chumba cha maombi ile energy inakuwa ni ndogo sana. Unabaki unajiuliza maswali ambayo unakosa majibu. Let me tell you something. Kuna mtu amesha kuandika kitabu akasema you are what you eat. Yani vile vitu unavyokula ndio vinakutengeneza wewe. Same applies kwenye ulimwengu wa roho. Vitu ambavyo unalisha roho yako ndio vitaamua hatima yako ya kimaombi. Haiwezekani wewe siku nzima upo kwenye series. Ukitoka kwenye series unahamia kwenye social media gossip, ukitoka kwenye social media gossip unaenda sijui kupiga simu unaongea, alafu unategemea usiku uamke au alfajiri uamke uanze kuomba. Roho yako inakuwa haina nguvu kwa sababu umeidrain, haujailisha neno la Mungu, hauja worship siku nzima, haujapata ushirika na Roho Mtakatifu. Itakuwa ngumu sana kwako. Fungua Biblia yako, soma Waebrania 12 mstari wa kwanza, unasema basi na sisi kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. So kuna mzigo mzito na kuna dhambi. Ukiwa mtu wa consistently unafanya dhambi, nguvu zako za maombi zinakuwa ni chache. Hauwezi uka excel kwenye maombi. Sometimes unakuwa una pretend, unajifanya unasali, lakini wewe mwenyewe ndani yako unasikia the energy is low. Kwenye mzigo mzito inaweza kawa sio dhambi. Mzigo mzito ndo kuna ma football, kuna series, kuna necessary dramas ambazo unajihusisha nazo. Hivyo vyote ukiendelea kuvi entertain, mtu wako wa ndani anakosa nguvu. Kama unataka kuingia kwenye chumba cha maombi na ukaisikia ile energy, nguvu, tumia muda wako mwingi kusoma neno la Mungu. Inaweza ikawa upo kwenye daladala, weka earphone, sikiliza mahubiri, sikiliza nyimbo za worship. Inaweza ikawa upo sijui sehemu gani, fungua Biblia hata chapter moja. Jifunze kusoma neno la Mungu hata kama not so many pages but consistently. Jifunze kuworship, jifunze kusikiliza mahubiri, alafu uingie kwenye chumba cha maombi. Utashangaa energy inakuwa flawless, au ilazimishi, inatoka yenyewe. So jitahidi katika hilo. Look kitu gani unailisha roho yako kabla hujalalamika kwamba unajisikia drained na huna energy. Amen.